Hakuna kitu kigumu kumshauri mtu, kumshawishi na kumzuia asitende kama swala la imani. Sehemu ambayo inachangia kuwa na gomvi nyingi zaidi ni sehemu ambayo kunakuwa na mabishano ama mpishano wa swala la imani. Sehemu ambapo watu wanabishana kuhusu dini, amani ni rahisi zaidi kupotea. Sehemu ambayo watu wanabishana kuhusu siasa, kutengemaa na kusimama pamoja pia kunakuwa na ugumu. Sehemu ambayo kuna uchawi na ushirikina, pia changamoto nyingi zinaibuka. Kwa nini nimeanza na usemi huu? Nimeanza na usemi huu kwamba mara nyingi tumekuwa tukisikia kwamba Tanzania katika upande wa soka watu huwa wanaloga sana, lakini pia wasanii huwa wanalogana vile vile. Sasa bwana, haya yamemkumba msanii wa kizazi kipya ambaye anafanya vizuri zaidi na alikuja vizuri zaidi na mapiano mara baada ya kuswitch kutoka katika uimbaji wa kulia ambao amekuwa akiufanya kwa muda mrefu sana. Hapa tunamzungumzia Marioo ambaye kathibitisha wazi kwamba uchawi hupo na yeye kaamua kwenda kwa mganga, na ujumbe wake huo aliouandika ndio uliowashtua wengi zaidi na kusema kama huu ndio muziki basi changamoto tunayo. Kawataja wasanii wakubwa wengi sana kwamba kwa namna moja ama nyingine wanamloga. Kwa nini wao wapo kwenye ramani muda mrefu na tunaona katika ukubwa wao, lakini wanaloga kupita kawaida. Ni watu gani kawa mention Marioo? Ungana nami katika hii video nikikujuza kila alichokizungumza, lakini ndani pia tumejaribu kuchambua na kufanya analysis ya wasanii mbalimbali ambao wamewahi kulalamikia kitu hiki na amewahi kulalamikiwa. Lakini pia cha msingi cha kufanya ili twende sambamba kwa video zingine ambazo zitakuwa zinakuja, bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia hapo, utakuwa umeungana na sisi katika familia ya Hatua TV. Lakini kukumbushe pia, kama bado huja subscribe, muda bado upo na hujachelewa kabisa. Hivyo basi endelea kuwa pamoja nasi na endelea kusimama sambamba na sisi. Nikukumbushe kitu kimoja pia kwamba msanii kulalamikiwa kuhusu uchawi si Marioo wa kwanza. Ni wengi pia wamelalamikiwa mara nyingi mno. Na of course ni wengi mno. Kwa mfano tukimzungumzia kama Nandy, naye kuna kipindi alijikuta katika wakati mgumu sana, huku wengi pia wakimhusisha na imani za kishirikina. Kuna interview moja alifanya Gigy Money, alilaumu sana kwamba ni kwa nini Nandy muda wote endorsement anazipata yeye, ni kwa nini Nandy most of the time yuko in front. Ni kwamba miongoni mwa vitu ambavyo anavifanya Nandy ni kuroga. Huwa ni mtu ambaye anahusisha ama anajihusisha sana na imani za kishirikina. Of course ni wasanii kibao wa kike walimuunga mkono Gigy wakimhusisha Nandy na imani hizo, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kukithibitisha inakuwa ni ngumu zaidi. Lakini wao wenyewe wasanii kwa wasanii wamekuwa wakizungumza mara kwa mara kuhusiana na tabia hizi za kuroga, tabia hizi za kujihusisha na imani za kishirikina. Lakini jambo la kujiuliza ni je, huwezi ukafanya muziki pasipokuwa na imani hizi za kishirikina? Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Marioo ameamua kujibu hilo swali huku akiweka wazi namna ilivyokuwa ngumu kufanya kazi ya muziki hasa Bongo Flava pasipokuwa na ushirikina. Ameposti picha ambayo anaonekana akiwa amezungukwa na watu ambao ni kama waganga hivi na wakizungumza ama wakicheza cheza. Aliposti video lakini pamoja na picha. Kuna video inaonyesha waganga wakilukaluka hivi na wakionyesha manyanga. Kwa mujibu wa haki za video siwezi kuiweka hapa, lakini aliandika ujumbe fulani ambao Marioo ameacha midomo wazi watu wengi sana. Ameandika hivi: haya mambo kila siku nalia mimi tu, nimechoka, dawa ya moto ni moto. Haya sasa, let's go. Akaonyesha hicho kivideo ambacho kinaonyesha waganga wakiwa wana Cheza. Lakini cha ajabu zaidi, bora hata ingekuwa sema labda tunatarajia ni wimbo mpya, chini akaweka War Challenge ambao ni nyimbo ambayo tayari ameshaitoa na haina element ama vipande vya waganga hawa. Comment nyingi sana zimekuwa zikishuka pale, huku wengine wakasema ipo siku utanyamaza kabisa. Wewe unasema unalia wewe tu. Sasa saizi tuende sambamba. Hii ni anajaribu kudhihirisha kwamba ina maana analia, either yeye ndiye huwa anarogwa siku nyingi, yeye ndo anarogwa mara kwa mara na vitu vingine kama hivyo. Sasa anasema imefika mwisho na yeye muda huu anaenda kuwaonyesha watu wazi kwamba wanachokifanya na yeye anakifanya. Haofii tena kuumizwa ama haofii tena kufanyiwa figisu za kurogwa, kwa sababu yeye mwenyewe pia ana nafasi ya kuloga. Kuna jambo ambalo ni ngumu kuliamini, lakini katika maisha yetu ya kila siku ili jambo lipo. Unapozungumzia uchawi ni changamoto moja kubwa sana ambayo inatukumba si vijana tu, hata watu wazima. Tamaduni zetu za Kiafrika tangu zamani zinaamini katika imani hizi za kishirikina. Ila jambo ambalo litaturudisha nyuma zaidi ni aibu kwa kijana kuamini katika imani hizi. Siwazemei vibaya wale ambao imani hizi zinawasaidia na wanafanikiwa, lakini tujaribu kujiuliza, je, ni imani na mafanikio ya kudumu? Definitely ni hakuna mafanikio ya kudumu katika uchawi. Jambo la msingi ni kwa nini wachawi wengi hawafanyi vizuri kwenye taaluma? Kwa nini wachawi wasitumie nafasi hiyo ya kiuchawi kufaulu mitihani mashuleni, kufaulu baadhi ya mitihani kwenye maisha? Na kwa nini wasitumie uchawi ili waishi milele? Bado tunarudi, twende mbele turudi nyuma. Haijalishi una imani gani ndugu mpenzi mtazamaji, lakini uhalisia ni kwamba hakuna mchawi ambaye anaweza akamzidi ama akamdhibiti yule ambaye ni zaidi ya hao wao na uchawi wao. Ni Mungu peke yake. Vijana wengi tunakengeuka kwa kuhitaji mafanikio ya haraka, na ndio maana tunajikita katika imani hizi. Na bahati mbaya zaidi kwa Tanzania yetu tunashindwa kuendelea na kufika mbali katika tasnia nyingi, si muziki peke yake, hususan hata michezo. Vijana wanarogana mpaka sio vizuri. Vijana wanarogana, kijana anaweza kama amefanyiwa operation ya mguu zaidi ya mara tatu mara nne, bado anaugulia maumivu ya miguu, kisa kulogana na kufanyiana vitu vya ajabu ajabu. Lakini nini kifanyike? Kikubwa ni kumrejea Mungu wetu, kujenga hofu ya Mungu. Na kama kweli alichokisema Bwana Marioo ni kweli anaenda kwa mganga, of course atakuwa amewakosea hata baadhi ya mashabiki zake ambao wanampenda moja kwa moja. Lakini kama ni aina ya wimbo, ni aina ya kionjo tu alichokiweka, basi ashukuriwe Mungu kwa sababu anaweza akafanya kitu bora zaidi kwa hapo baadaye. Ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment yako, nini maoni yako juu ya imani hizi zinazoendelea za kishirikina kwa vijana wengi na kupoteza taifa letu? Nasi tutajibu comment yako. Ni muhimu kwa sababu hujui itamjenga nani hiyo comment yako hapo chini. Lakini kama hujasubscribe, pembeni hapa nimekuwekea nembo ya Hatua TV, kwa kuigusa tu itakupeleka kwenye subscription option, utabonyeza au maandishi mekundu yameandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia, utakuwa umejiunga na familia yetu. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.